Juzi nilikuwa nafanya ziara nilikuwa naangalia uandikishaji wa watoto wanavyoandikishwa kwenye shule zetu za msingi hizi pamoja na sekondari. Kwa kweli niliona upo uhitaji wa watoto wengi ambao hawana mazingira magumu kabisa, hawezi kupata hizi daftari, wengine hata uniform, si ndio ndugu zangu? Nikasema wache na mimi nitafute angalau wadau na marafiki zangu ambao wanaweza kunishika mkono. Kwa kweli nimesema kesho tunafungua shule tarehe 10 na ngapi? 13. Nimewaita hapo wazazi pamoja na watoto ili angalau basi tuweze kupata haya madaftari. Lakini hili zoezi litakuwa ni zoezi endelevu. Tutakuwa pia tunapita kwenye mashule, tunaangalia wapo watoto ambao hawawezi kununua hata uniform kabisa. Tutajaribu kuwashika ili angalau basi hao watoto waweze kupata nini? Kupata shule. Lakini nimeshatoa maelekezo na bahati nzuri Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ashasema kwamba kama kuna mtoto hana uniform na anataka kwenda shule, kuanzia kesho aende na nguo zake hizo hizo kama hana, sio ndugu zangu? Lakini tutatafuta utaratibu namna gani tuweze kufanyaje tukawasaidia hawa watoto, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo wazazi, hakikisheni watoto hao wanaenda nini? Wanaenda shule. Sisi viongozi wao tuko hapa kwa ajili ya kufanyaje? Kuwasaidia. Natamani Kalangala hii tupate viongozi wakubwa kupitia hawa watoto, na sisi tuache alama kwamba katika kipindi cha miaka 5 ya udiwani wangu basi nimeshashika watoto angalau basi tuweze kupata watoto ambao wanafanyaje? Wasome shule na tupate watoto ambao wana vipaji maalum.
Nimefurahishwa na jambo ambalo amelifanya Mheshimiwa Diwani kwa siku ya leo. Kwa kweli lina tija na litatupa hamasa nzuri kwa watoto kuja shule. Nina uhakika wazazi wote wamekuja hapa wakihitaji huo msaada ili kuwapunguzia makali ya maisha kwa ajili ya kupata daftari za wanafunzi wetu wa darasa la kwanza, darasa la tatu mpaka la saba na wanafunzi wanaokwenda kidato cha kwanza.
Tunawasihi na kuwaomba kwamba muhula wa masomo unaanza kesho. Matokeo yalitoka muda mrefu, shule zilipangwa muda mrefu. Naamini maandalizi kwa kiasi kikubwa yatakuwa yamekamilika. Sio vyema kuanza kukimbizana na serikali kwamba mtoto alipoti tena shule. Tunawaomba sana kesho walipoti shule kama ambavyo taratibu zilivyokuwa zimepangiliwa.
Tumefurahi sana wazazi kumuona Mheshimiwa Diwani ameamua kufanya jambo hili la kuwagawia watoto madaftari.
Kweli nashukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa kutuletea hii fursa ya kupata madaftari kwa ajili ya wanafunzi. Sio wote tuliokuwa na uwezo. Wakati mwingine umeshaandaa lakini umepeleza hujakamilika. Lakini tulivyosikia hii taarifa ilibidi tuje tuchukue madaftari. Kweli mimi mwanangu anaanza form 1, nimekuwa katika wale watano bora, nimeitwa na madaftari yameshapata.